Mkoani Dodoma ambako tunaambiwa kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza katibu mkuu wa ofisi ya Waziri Mkuu sera na bunge Bwana Uledi Mussa afuatilie malipo ya kiwanja kilichouzwa na CDA kwa shilingi milioni 240, lakini fedha iliyoingia ni shilingi milioni 6 tu.
Waziri Mkuu ametoa agizo hilo jana mjini Dodoma wakati akizungumza na watumishi na viongozi wa mamlaka ya ustawishwaji makao makuu Dodoma CDA kwenye ukumbi wa hazina ndogo mjini Dodoma. Pia amemwagiza katibu mkuu huyo afuatilie mkataba wa upangishaji wa jengo la CDA ambalo wamepangisha taasisi ya Tunakopesha Limited kwa madai kuwa muhusika alipewa bure na sasa anataka kulipangisha tena ili apate cha juu. Waziri Mkuu amewaonya watumishi hao pamoja na viongozi wao waache tabia ya kushirikiana na madalali kuuza viwanja na kuwataka wachape kazi wakijielekeza na kasi ya serikali ya kuhamia Dodoma.
Na mkurugenzi wewe makini, kwa sababu watu wanakuzunguka. Moja tu ambalo katibu mkuu sasa tunatakiwa kulifanyia kazi ambalo mkurugenzi huwa anazungukwa ni mauzo ya kiwanja namba 26 Kikuyu kule East. Imelipiwa milioni 240, lakini CDA imepata milioni 6. Fuatilia hilo, nataka nipate majibu. Haya ndio yako ndani ya Kikuyu East kule. Kiwanja kimenunuliwa milioni 240, lakini zilizoingia CDA milioni 6. Nataka tumjue nani ameingiza milioni 6 zetu kidogo, alafu amechukua milioni 234.
Mapema akitoa taarifa mbele ya Waziri Mkuu, mkurugenzi mkuu wa CDA Mhandisi Paskasi Muragili amesema usanifu na upimaji wa viwanja 20,000 umekamilika na kwamba wana lengo la kupima viwanja vingine 100,000 ifikapo Juni 2017.
Baada ya maagizo yako, bodi yetu ilikutana na ikaongeza kiwango kwamba lazima tuandae viwanja ya 100,000 mpaka itakapofikia mwaka 2017 mwezi Juni. Lakini kwa awamu ya kwanza tumeanza kuandaa viwanja 20,000. Usanifu wa viwanja 20,000 umekamilika. Hatua iliyobaki sasa ni namna gani ya kutafuta fedha na jinsi gani ya kuweza kuwaondoa wananchi ambao wanamiliki yale maeneo na kuweza kuwamilikisha kwa watu wengine.
Waziri Mkuu alitembelea ofisi ya CDA na kukagua mfumo wa utumiaji mafaili wa zamani pamoja na uhamishaji wa taarifa za viwanja kwenye mfumo wa kompyuta. Pia alikagua mifumo ya uuzaji wa viwanja kwa njia ya mtandao ambayo hata hivyo bado haijakamilika.